Sasa moja kwa moja tunaona kuna gari limepaki hapa. Alafu pia kuna gari lingine likawa limetokea kwa nyuma likaja likapaki lilipopaki ili gari la kwanza jeusi. Na kuna mchizi akashuka ameficha uso wake. Akasogea hadi kwenye lile gari na mtu ambaye yupo kwenye ndani ya gari akamuuliza, wewe ndo mtu ambaye nakusubiri? Mchizi akaitikia ndio, ndo mwenyewe. Na jamaa akamwambia kwamba amekuja kwa ajili ya kumuua. Jamaa ndani ya gari akasema kwamba nenda sehemu ambapo umeagizwa. Mimi sio mtu wa kufa. Sihitaji kufa, yani unaponiona sipo tayari kabisa kufa. Lakini mchizi akamwambia kwamba kifo hakiji na taarifa. Kifo kikija kimesha kuja tayari. Kwa hiyo wewe leo ni unakufa. Lakini jamaa ambaye yupo kwenye gari akasema yeye hawezi kufa kinamna hiyo. Na mchizi akamwambia siku zote huwa anakamilisha majukumu yake ambaye amepewa. Akachomoa bastola na akamshuti mwamba. Alafu akasepa. Sasa karibu kuutazama huu mzigo kuitwa Ore, yani rafiki. Upande wa pili tunamuona huyu mchizi amevaa nguo kama ambazo tumemuona yule jamaa ambaye ametoka kumpiga mtu shaba. Huyu mchizi anaitwa Segun. Akawa anaongea na simu na mzee mmoja anaitwa Chifu Owade. Wakawa wanapiga story kwamba kazi aliyomwagiza ameshaitimiza tayari na kila kitu kipo sawa. Lakini chifu akawa anamwambia ahakikishe hatakuja kujulikana, mambo yaende sawa. Na upande wa pili tunamuona huyu mchizi anaitwa Opemipe. Opemipe anaishi na mama yake na dada yake. Mama yake ni mtu fulani hivi mgonjwa mgonjwa. Mchizi ndo amerudi kutoka golini huko, anamuulizia mdogo wake, lakini mama amesema mdogo wake tangu alipoondoka hajarudi bado. Lakini mama akawa anamwambia kijana wake kwamba wana madeni hapa nyumbani, wanadaiwa pesa nyingi sana. Na kijana akatoa pesa ambayo amerudi nayo leo ni pesa chache sana. Mama alibaki kuumia sana kwamba kila siku madeni yanaongezeka, alafu anashindwa kuyalipa. Mchizi leo amejiandaa anaenda kazini, akamkuta mdogo wake nje anafua. Mdogo wake anaitwa Opeyemi. Opeyemi akamuuliza kakake anaenda wapi? Na mchizi akamwambia kwamba anaenda kwa rafiki yake anaitwa Segun. Anaenda kuzungumza naye, huenda atampatia kiasi kidogo kwa ajili ya kwenda kununua dawa za mama yake. Dada yake akawa anamwambia kwamba Mungu ambariki sana yule mtu, maana anajitoa sana kuwasaidia. Mungu amzidishie sana kwenye kipato chake sehemu ambapo anapungukiwa. Mchizi akafika hadi kwa Segun. Baada ya kufika kwa Segun akamwambia kwamba ana shida ya pesa. Lakini Segun akamwambia kila siku asiwe anakuja kumuomba pesa. Anachotakiwa kufanya ni kukubali akae naye chini, azungumze naye, ampe namna ambavyo anaweza akavua samaki na sio kuomba samaki. Lakini mchizi akamwambia ataendelea kupambana tu kwenye kazi yake ya kuosha magari, mwisho wa siku atatoboa tu. Lakini Segun aliendelea kumsisitiza mshikaji wake kwamba ana nia ya kumsaidia, hivyo anachotakiwa kufanya ni kuhakikisha wanakaa pamoja na anampa njia ambazo yeye anatumia kupata samaki kwa maana ya pesa. Sasa upande wa nje kuna watu wameingia humu ndani na mlinzi wamemtaitisha. Na ndani mchizi anamwaga mshikaji wake anasepa. Lakini wakaingia, kumbe ni askari, wakaja na wakamtia nguvuni mchizi akiwa na rafiki yake. Huku nyumbani dada yake amemtafuta sana kakake lakini hajampata. Akaanza kumtafuta, anaenda hadi ofisini kwake ambako anafanya kazi za kuosha magari, anaulizia marafiki zake lakini hakupata majibu sahihi ya kaka yake yuko wapi. Wengine walikuwa wanamrusha tu kwamba yule ni mtu mzima, so kumtafuta kama mtoto hivyo. Sasa karudi nyumbani na mama akawa anamuuliza kakake yuko wapi. Lakini bidada akamwambia kakake atarudi tu nyumbani, yule ni mtu mzima. Na mwisho bidada akamwambia nimekumbuka mara ya mwisho asubuhi aliniaga anaenda kwa Segun. Mama akamwambia kwa nini usingeniambia tangu mapema? Umenifanya niwe na wasiwasi muda wote huo. Na kesho leo bidada akaja na shoga yake anaitwa Adenike, moja kwa moja hadi nyumbani kwa Segun. Wakakutana mlinzi na wakamwambia wamekuja hapa, wamekuja kumuulizia kaka yao. Lakini mlinzi akamwambia kaka yenu anaitwa nani? Ndipo akasema kwamba kaka yao anaitwa Ademipe. Mlinzi alisali sana sala za kijijini kwao zote, akawaambia kaka yako na bosi wangu mimi wote wamekamatwa, wamepelekwa polisi. Bidada alishangaa kinoma, yani kakake anaendaje polisi? Na baada ya kutoka pale wakapitia kituo cha polisi na wakarudi nyumbani kumpa taarifa bi mkubwa. Bi mkubwa akapewa taarifa kwamba kijana wake amewekwa polisi kwa kesi ya mauaji. Mama alishtuka sana kwa maana kijana wake hawezi kuua hata nzi, inakuwaje anasingiziwa kesi ya kuua namna hiyo? Mama alilaumu sana na alipinga vikali kwamba kijana wake hawezi hata kuua nzi, anapewaje kesi ya mauaji namna hiyo? Lakini ndio hivyo, kesi imeshakuwa ya kwake tayari. Bidada akawa anapambana sana kutafuta namna ya kumtoa kaka yake kituo cha polisi, lakini askari alikuwa anataka mambo mengine kabisa. Alikuwa anamtaka bidada kingono, lakini bidada akawa anamkatalia. Lakini yule pia askari alikuwa anakula dili na chifu ambaye ndo kiongozi wake na Segun. Wakawa wanazungumza pale na chifu akamwambia kwamba amemwachia kila kitu yeye, afanye kila kinachowezekana Segun hawezi kutoka jela.
Sasa leo mama akaja kupewa taarifa kwamba kijana wake amehukumiwa kifungo cha maisha jela, hatotoka kabisa. Mama alilalamika sana, kwa nini kijana wake wakati hawezi hata kuua mtu, inakuwaje anahukumiwa namna hiyo? Ila dada akamwambia mama yake kwamba hakimu amemhurumia hapo, alitakiwa ahukumiwe kunyongwa. Na upande wa pili tunamuona mchizi tayari yupo gerezani na anakumbuka kwamba askari alimwambia kwamba kwa namna ambavyo kesi yao wameendelea nayo na namna ambavyo wamefikia, inatakiwa kila atakachoulizwa yeye kwa sasa akubali, haitikie tu ndio, kila atakachoulizwa aitikie, kwa maana kufanya hivyo kunaweza kukaweka urahisi kidogo kwa yeye kuweza kutoka na kurudi uraiani kuendelea na maisha yake kama kawaida. Kwa mchizi alikuwa anamshukuru sana askari, kwa maana aliamini kabisa askari yuko upande wake. Kumbe askari alikuwa ni mtu fulani hivi anamuuza bila yeye mwenyewe kujua. Na baada hapo alienda aliojiwa kila kitu, na mchizi aliitikia kwamba yeye ndiyo amefanya hivyo vitu. Na baada ya pale mchizi ndo akala namba. Alikuwa anajilaumu sana huko gerezani. Lakini askari mmoja alikuwa anamwambia kwamba wewe ni mtu poa sana, unatakiwa kupambana na kuhakikisha unatoka hapa ndani. Na tukirudi huko nyumbani, Adeyemi amemuita shoga yake Adenike, anampanga kwamba yeye ana mpango wa kulipiza kisasi kwa yale yote ambayo yametokea, kwa sababu mama yake ameshakufa tayari na kakake yupo gerezani. Lakini Adenike akamwambia hana sababu ya kulipiza kisasi, mambo yameshatokea tayari. Na Adeyemi akamsimulia kwamba kuna siku moja akiwa ofisini kwake lilikuja gari, na kwenye lile gari alishuka Seguni, na Seguni akaja moja kwa moja hadi alipokaa bidada. Kuna nyumba anaulizia, lakini bidada akamuona na akamuita kaka Seguni. Mchizi akamkimbia. Bidada akawa anasema kwamba labda alihofia kunifesi na hatakuwa na majibu sahihi ya kunipa kuhusiana na kakaangu, na labda nitatafuta mbinu ya kumsaidia kakaangu kutoka gerezani, lakini alinikimbia. Nikahisi kwamba anashindwa kunifesi. Sikuishia pale. Baada ya kutoka pale nilienda moja kwa moja hadi nyumbani kwake, lakini nikiwa naenda nikapishana naye kwenye junction akiwa kwenye gari, lakini akanipita kama hakuniona. Na baada ya kurudi nyumbani nikamkuta mamangu amelala chini sakafuni. Nikamwamsha sana, lakini kumbe mama alikuwa tayari ameshakufa. Na cha kushangaza zaidi nikakuta mkufu ambao Seguni anapenda kuuvaa mkononi kwa mama yangu, kumaanisha kwamba Seguni amemuua mama yangu. Adenike alilalamika sana, kwa nini Seguni amefanya vitu vyote hivi, wamemkosea nini wao? Lakini hapakuwa na majibu. Sasa tukamwona bidada leo amekuja kwenye mjumba fulani hapa na kuna kitu akanunua. Baada ya kununua hiko kitu leo tunamuona anampigia Adenike simu aje nyumbani haraka sana, anajisikia vibaya. Na bidada alikuwa anaumwa sana, analalamika tumbo linamuuma. Na bidada akawa anapambana ampeleke hospitali, lakini bidada hakutoboa, akakata moto pale pale. Tukirudi moja kwa moja gerezani, mchizi ameletewa taarifa kwamba ile siku alimwambia kwamba kuna mpango wa kuwatoa watu kwa msamaha wa urais. Rais ameshatoa hayo majina na jina la mchizi lipo. Mchizi alishukuru sana na akafurahi kinoma noma, alienjoy kinoma. Lakini baada ya kurudi nyumbani akakutana na Adenike na akampa taarifa kwamba mama yake alikufa, dada yake pia alikufa, lakini dada yake anaonekana alikufa kwa kupewa sumu, na yote hayo yameenjiniwa na Segun. Na mchizi akaja moja kwa moja hadi kwa mshikaji wake anaitwa Foxy, akamweleza kila kitu namna ambavyo familia yake imekufa. Lakini Foxy alikuwa anamlaumu mshikaji wake, anamwambia yeye ndo sababu ya haya yote kutokea, yaani yeye ndo ameyataka haya. Na anaturudisha nyuma kwamba hapo zamani mchizi alikuwa mtu mmoja hivi gangster, alikuwa anamiliki kundi la wauni na Fox alikuwa ni miongoni mwa vijana wake. Kwa hiyo Fox alikuwa anamlaumu mchizi kwa sababu gani yeye aliamua kuachana na zile biashara zao, akaamua kuwa kijana mwema tu. Asingefanya vile hata Seguni asingeweza kumsogelea hata kidogo. Na mchizi akamuuliza kuwa unanisaidiaje? Ndio wakakubaliana wafanye mpango waweze kummaliza Segun. Sasa kwenye ule mpango akaitwa Adenike na wakamshirikisha bidada kwamba wanataka aende nyumbani kwa Segun akachunguze kila kitu na awaletee taarifa zote zinazohusiana na Segun. Alafu wao watafanya hivyo, alafu wao watajua cha kufanya, kwa sababu wanawake wamezaliwa tu wao kuwa ni maspai. Kwa hiyo moja kwa moja atawasaidia. Na bidada akakubaliana nao, na moja kwa moja tunamuona tayari yupo kwenye misheni yake, anamchombeza askari wa Seguni. Askari alikuwa anajibebisha sana kwa bidada kwamba anampenda kinoma, hajawahi kuona mwanamke mzuri kama yeye maishani mwake. Lakini bidada naye alikuwa anamchombeza sana mchizi, anampenda, anapenda watu mahandsome kama yeye na wenye pesa kama yeye. Na mchizi akamwambia bidada kwamba waende ndani wakapashe kidogo. Lakini bidada akamwambia bosi wako si hayupo? Mchizi akasema bosi akitoka tegemea siku tatu mbele ndo atarudi. Yaani akitoka we msahau, na akitoka kwenda benki ndo anazidi. Lakini huwa akienda benki Anakodi Uber ndo anaenda. Kwa mchizi hapa alifunguka taarifa zote zinazohusiana na bosi wake kumpa bidada. Na baada hapo bidada akajifanya simu yake inaita, akasepa. Akamwacha Solemba bwana mlinzi. Na baadaye tunaona kuna gari limekuja hapa, ndani yake kuna Segun na Foxy na Ademipe, wakawa wameliteka gari wakasepa na Segun. Baada ya kusepa na Segun, tunaonesha upande wa pili Segun anaomba msamaha kwa mchizi, lakini mchizi anamwambia unataka nikusamee kweli? Nikusamee kwa mara ya pili? Na tunarudishwa nyuma mara ya kwanza, mchizi aliavagaa miziki ya Foxy. Na Foxy alikuwa anataka kumuua kabisa mchizi, alimzalilisha mbele ya watu, alimpigaga vibao na akamkamata, anataka kudili naye. Lakini mchizi alimwombea sana msamaha, akamwambia huyu mtu hana hatia, muacheni. Alimwombea sana msamaha kwa Foxy na wakakubali kumsamehe. Ndipo mchizi anamwambia na leo nataka nikusamehe kwa mara ya pili tena. Familia yangu imekukosea nini? Kwa nini uliua familia yangu? Na ndipo mchizi anafunguka kwamba familia yake, dada yake alikuwa anaonekana anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo chifu akamshauri amuue mama yake pamoja na dada yake ili aweze kuishi kwa amani. Na akamwambia kwenye gari kuna pesa, kama wanataka pesa wakachukue pesa tu waende nazo. Fox akawa anamwambia bosi wake mbona anamchelewesha sana, ampe ruhusa tu adili naye. Lakini mchizi akasema anaishi naye. Na Segun akapigwa shaba. Upande wa pili tunaona askari polisi naye amekamatwa. Lakini askari polisi kila anachoulizwa alikuwa anajibu kinyodo kinoma. Hawakumchelewesha, Fox akamlamba chuma. Na baada ya pale tunaona kwa bosi kubwa chifu mwenyewe ametaitishwa. Chifu anaulizwa kwa nini ameizuru familia yake. Chifu akasema kwamba dada yake pia alikuwa anaonekana anajua vitu vingi sana na alikuwa anaongea sana. Kwa hiyo akaamua kumnyamazisha ili wao waishi kwa amani. Na akamwambia kama wanataka pesa atawapa pesa, wamuache. Wakamwambia tutakuua. Chifu akawa anawacheka anawaambia nyinyi mniue mimi? Hamuwezi. Hamuwezi kabisa kuniua. Fox alikuwa analalamika kwamba pesa zako na kiburi chako hazitusaidia chochote hapa leo. Fox akapiga chuma ikadunda. Mchizi naye akapiga chuma ikadunda. Mzee akawa anawacheka sana anamwambia mnahisi mnaweza mkaniua? Na akaanza kuongea maneno yake ya kichawi. Kwa maana mzee aliendaga kwa mganga na akalogewa ili hata akipigwa risasi isimpate. Fox akachukua kitambaa na wakamziba mzee, akafia hapo hapo kitandani. Hadi kufikia hapa ndo tumeumaliza huu mzigo. Niandikie umeonaje huu mzigo. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare na pia kusubscribe. Mimi ni Majis Junior. Till next time. Ciao.